Ya karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo ya Forex, na leo tutaenda kuangalia analysis ya tarehe 30 mwezi wa 6 ya wiki nzima, na nimefanya analysis ya pair 10, so tutaenda kuziona analysis. Lakini ukiangalia matokeo pia ya wiki iliyopita, unaweza kuangalia video iliyopita na ujifunze za wewe ambavyo tunafanya analysis, lakini pia unaweza ukaangalia kama tulikuwa upande wa faida. Kitu kizuri ni kwamba every pair was in positive, kwa maana hiyo analysis ya wiki iliyopita pia tuliweza kufaulu pakubwa. Sasa kuna watu ambao wananiomba indicator ambazo wanaziona hapo chini, wananiomba kwamba niwatumie, akiwepo mmoja huyo ambaye aliingia kwenye group na aliniomba direct. So mnaweza ukasoma hapo the indicator below, kila indicator ambayo inaonekana chini, especially hiyo indicator ambayo itaonekana leo hapo, it is not free kwa sababu ipo combined na strategy ambayo bila shaka niliwaambia pia kipindi kilichopita. Lakini pia wale ambao bado hamjajiunga kwenye group la Telegram Black Forex, nitakuunganisha. Lakini pia kuna mmoja watu ambao amenitafuta leo asubuhi akiniambia kwamba mimi natoa signals kwa 50,000 kwa mwezi. In short, si hiyo business sijaanza kufanya, sijachukua pesa ya mtu kwa signal, mtu yoyote yule. Na group la signal lipo ambalo ni weekly signals ambazo nazitoa na ni free kabisa. So pengine itakuwa ni mtu tu ambaye pengine maybe ameamua kutumia hiyo opportunity, lakini mimi kama Frado sijaanza hiyo business. So before pia tujaenda direct kwenye analysis, na kukumbusha before hujafanya analysis yoyote ile ambayo ni technical, make sure kuwa unafahamu angalau concept kidogo kuhusiana na fundamental analysis. Lazima ufahamu kwamba kuna news gani na muda gani zitatoka na zitakuwa na effect gani. Sasa hiki kitu kila siku naelezea, lakini in short unaweza ukaenda www.forexfactory.com na ukienda pale utaenda kukutana na news na pair, I mean na currencies husika ambazo zitakuwa affected na news. Kwa hiyo ni vizuri sana before hujaweka order, make sure unaangalia ni aina gani ya news itakuwa release na muda gani, na hivyo unaweza ukajiepusha na hizo pair kuzitrade by technical analysis, ama pengine ukazitrade hizo currency pairs kwa fundamental analysis. Lakini pia nakukumbusha wewe ambaye bado hujapita kwenye website ya www.forex255.com, unaweza ukapita. Sasa leo nitaenda kutumia FMR katika kufanya analysis, and you can see analysis za leo. FMR indicator utaiona hapo chini. So let's go direct. Naomba nianze na pair ya kwanza ambayo nitaanza leo kuifanyia analysis. Hii ni Euro CHF. Sasa leo sijatumia pure price action hapa, haitumiki kabisa. Ambacho nitatumia ni FMR indicator plus FMR kama FMR ambao utaenda kuona what you are going to decide. Sasa ukiangalia hapa chini tayari FMR inatuonyesha wazi kwamba imefika kwenye zone ya buy, and therefore pair yetu inaonyesha wazi kwamba ni buy. Lakini nakumbusha before hujafanya analysis yoyote, lazima ufanye kitu kinaitwa multiple time frame analysis, kwamba lazima ufahamu kwamba je, hizi pair, ukiangalia hii time frame moja na nyingine, je, zinaendana? Kwa mfano hapo ukiangalia time frame ya D1 na H4, lazima uangalie na uone kwamba zinaendana. If it is the downtrend, then na kule iwe downtrend, kwa maana ya kwamba always a trend is your friend. Kama mnakumbuka kwamba always trend ni rafiki yako. Kwa maana hiyo ukitrade against trend inakuwa vigumu zaidi wewe kupata faida, unless otherwise utrade katika reversal, sehemu ambapo tayari unaona kwamba ile trend itaenda kugeuza upande. Kama ilikuwa downtrend inaenda uptrend, kama ambavyo tunaenda kushuhudia hapa.
So why are you in my
So you can see kwenye chart yako hapo This is downtrend, na ukiangalia H4 pia it was downtrend, na unaweza ukaona tayari huku chini there was formation of extreme, na because there was formation of extreme, kuna uwezekano wa MLV kuwa formed au MHV wengine wanaita. So ukiangalia vizuri hapa utaona kwamba there was ipo katika tunaita PFH ambayo ni peak formation, PFL. Katika PFL unaweza ukaona tayari that is the point of reversal ya hii price. Unaweza ukaona tayari ilienda juu, lakini ikafika huko juu ikakutana na MA na ikaweza kurudi. So kwa sasa hivi inaonekana tayari ipo at a point ambapo tayari tena kuna MA ambazo zina act kama dynamic support and resistance, na hapa zina act kama dynamic support, na kwa maana hiyo itakuwa ni vigumu sana kurudi chini, na therefore kutakuwa na formation of the second leg, and therefore unaweza ukasubiri mguu wa pili uweze kutengenezwa hapo, then mguu wa pili ukishatengenezwa una buy bila uoga wowote kabisa. Na tunasema kwamba forex is not just about buying and selling, lakini ni the matter of waiting. Kwa maana hiyo lazima setup fulani uwe mvumilivu uweze kuzisubiri na usiende direct, ili kuwa sure kwamba je, mguu wa pili utatengenezwa au hiki kitu kitaenda kufanya stop hunt. Moja ya kitu ambacho kinafelisha watu wengi sana ni pale ambapo nawaambia kwamba you have to swing. Hapa tunafanya swing because this is day one time frame. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba daily time frame tunachofanya analysis ya swing, na kwa maana hiyo lazima utumie lot size ndogo sana kufanya trading, na make sure entry yako inakuwa the best, kwa sababu ukichelewa kidogo tu it means kwamba itaanza na negative sana then itaenda kwenye positive. Kwa hiyo lazima uwe very careful. Kwa mfano hapa subiria mguu wa pili utengenezwe, ambapo utakuwa unatengeneza W formation ambao ni one of the confirmation ya reversal, so you can see there. So lakini pia hapa itakuwa inatengeneza kitu kinaitwa MHV au MLV, market losing volume. Inaonekana soko linaenda kukosa nguvu. Okay, so what you are going to do here is to buy. So you are going to buy without problem. Unaweza ukaona hapa chini tayari inaonekana wazi kwamba tupo kwenye buy zone. So hii ni Euro CHF. Naomba tuende kwenye GBP USD. GBP USD unaweza ukaona hapa chini tayari inaonekana kwamba it is down kwenye buy zone and therefore tunatakiwa kubuy katika order hiyo. Sasa ukiangalia, fanya multiple time frame analysis, unaweza ukaona this is downtrend and unaweza ukaona ilichofanya hapa, kuna watu tayari hapa walidanganywa, especially before hii last price. Unaona kulikuwa na W formation ambao pengine kwa sababu watu wamezoea kuona W formation wangeweza kubuy katika hii point, lakini FMR yetu ilikuwa inatuonyesha wazi kwamba it was not a point ambapo itakuwa kubuy direct because ilikuwa haijafikia katika the buy ambao ni ya herufi kubwa hii ambayo unaiona chini kabisa. Kwa maana hiyo ulitakiwa usubirie, lakini pia ukiangalia hapo it was not a position ya kubuy kwa sababu tayari tunaona MAs ambazo zinaonekana kama dynamic resistance zilikuwa juu ya hiyo price. Kwa hiyo tulikuwa sure kabisa ambao tunatumia hii njia FMR, tunaamini kwamba hiyo haiwezi kapita hapo juu, haiwezi ka close above hizo MA5 and 10 because we believe kwamba it is very difficult, they are dynamic resistance. Kwa maana hiyo tulijua kabisa ingerudi chini. Kwa maana hiyo unaweza ukasell ukachukua pips zako then ukaendelea. Lakini mtu ambaye angetumia kama hizo strategy kama hiyo market nini triple M strategy hapo, maana yake direct, pengine angeenda direct na kusema I'm going to buy because I have nimeshaona kuna three market levels.
Between 1885 and 1916, Jacob gave 50 of these
So combining indicators and other thing which are vitu ambavyo vitakuonyesha wazi wewe kwamba unatakiwa kubuy kusell ni vizuri zaidi, especially kwenye issue ya entry.
and her daughter-in-law,
Ni kwamba hata kama wangebuy before hapa, still wangekuja kuwa kwenye faida, lakini wangeenda kwenye negative, na kwa maana hiyo wangefanyiwa stop hunt na ingepelekea kuwa na hasara. So What you have to do hapa, unatakiwa
Ila nitafuatilia.
kusubiria the formation ya second leg.
Alafu nitakwambia
Second leg inaonekana hapa kuna MAs ambazo zinazuia chini na juu pia zinaonekana zinazuia, so unatakiwa kusubiria ivunje chini au juu, then uta decide. Ikivunja juu direct, you have to buy, na ikivunja chini don't buy, subiria ije itengeneze mguu tena, kwa sababu you cannot go direct and buy, kwa sababu unaweza ukawa kwenye negative muda wote.
ambao unasoma nao.
So naomba tuende kwenye pair nyingine ambayo ni
You misunderstand.
hii ni NZJPY. NZJPY, FMR inatuambia you have to buy. So let us tuka confirm na FMR
Nitakutafutia.
proofs ambazo zipo hapa juu. Unaweza ukaona kwamba
Nitakutafutia na majina yao.
I used to these from a roadside
hii tayari inatuonyesha ni buy, so we have to look on the entry. Ukiangalia entry hapa direct inaonyesha wazi this is going to have kutakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kutengenezwa kitu tunaita re-entry, kwa sababu kutakuwa na CSM. Remember, re-entry inaweza ikatengenezwa after CSM, CST, mid BB. So hapa it means kwamba tayari inaonekana kuna uwezekano wa kutengenezwa CSM ambao ni signal ya re-entry ambayo itakuwa ni buy.
Vipi sasa unasema? Unataka nikwambieje?
And therefore hapa kwa wale ambao wana wasiwasi unaweza usibuy direct, subiria candle ambayo inakuja kutengenezwa.
Niambie wewe. Niambie wewe.
Kama hiyo candle itatoka nje ya upper BB itakuwa imetengeneza CSM, and therefore ikishatoka, what means ni kwamba tayari sasa soko litakuwa lina gain momentum ambayo ni upward momentum. That's why unaona hapa lilisinyaa, then litaenda ku gain momentum, litaanza ku expand na this will be a signal of buying. Kwa hiyo unaweza ukasubiri itengenezwe CSM, then you can buy direct.
Admitted to seeing the thing.
Then let's go to GBP CAD.
Witness protection.
GBP CAD. Nimeamua kufanya analysis ya GBP kwa sababu pair nyingi za GBP, kwa sababu watu wengi wanalalamika sana kuhusiana na hizi pair kwamba zinakuwa zinaenda kinyume na
Why Ripley got involved in a small
analysis zao. So here you can see
and neither did I.
tayari our FMR inatuambia we are at buying zone, so we are just waiting for the reversal.
Natokea.
Ita reverse hapo, utaona kwamba inaanza kwenda juu, you buy direct, au unaweza ukasubiria.
Picha wewe na mama.
Sasa hapa what is going to happen, ukiangalia juu, this is sideway BB.
Sijajua, labda niangalie.
Kwa maana hiyo hapa wewe inakuwa ngumu sana kudecide either you have to buy or to sell kwa hapa juu, kwa sababu haijafika sehemu ikakuonyesha kwamba you have to buy au run.
Ndio nakwambia labda niangalie kwenye gallery. Sijajua kama unayo.
Unaweza kuona kuna dynamic resistance kwa juu ambayo inaweza ikawa inazuia sasa hii candle kwenda juu.
Ngoja niangalie afu nitakwambia.
Kwa maana hiyo what you have to wait ni kufanya breakout ya dynamic resistance, then you can buy direct bila uoga wowote.
Haya.
So that is how unaweza ukasubiria. So don't buy direct, wait for the breakout of dynamic resistance. Ukishaona dynamic resistance imevunjwa, you can buy direct. Then we have another pair ambayo ni AUD JPY na yenyewe ni buy. Unaweza ukaona buy ni nyingi sana this week, hata last week pia. So hapo natakiwa kusubiria what you have to see. Hapa inatuonyesha tayari FMR kwamba imegeuka na ikaanza kwenda juu, so kulikuwa na upward movement. So remember, this point unatakiwa kusubiria hapo juu. Unaweza ukaona kuna confluence ya upper BB and our dynamic resistance. Kwa maana hiyo at that point kuna uwezekano mkubwa sana hizi candles zisivuke at that point zikarudi chini, even though tayari FMR imeshatuambia you have to buy. So you have to buy, that is constant, lakini at what point ndicho ambacho tunakiangalia. So you have to wait. Kama zitavunjwa tu hapo juu hizo dynamic resistance plus formation ya CSM, you have to buy direct. Okay, so patience ni kitu cha msingi zaidi, lazima uweze kusubiria ili uwe na confirmation. So let's go to AUD CHF. AUD CHF yenyewe unaweza ukaona tayari inatuambia FMR you have to buy, And because you have to buy, our week, wiki nzima itakuwa ni bullish trend, so uzeuze sana, don't sell most of time, buy kwenye hii pair ya AUD CHF. Kwenye utasell tu pale kwenye correction, na therefore movement kubwa ambayo ni impulsive itakuwa ni buying, buying, buying. So unaweza ukaona tayari we are kwenye mid BB ambapo kunaweza kukatengenezwa kitu tunaitwa CSD. So you have to wait here kuwe na breakout, then ikisha vunjwa mid BB na hizo MAs you can buy direct, lakini it seems kutakuwa na ugumu sana wa kuvunja kwa sababu kuna confluence ya MAs na mid BB, and therefore inaonekana wazi kwamba itarudi chini kidogo, then baada ya kurudi chini itaenda kukutana na MAs hapa chini, then about 50 pips, then you can buy.
But I don't know until you try. Besides, my father warned me. He told me I should try and do something honest with my life. I'm sure McKay told you my father's sick.
Unaweza ukabuy kabisa ukiwa comfortable na ukaweza kuingiza faida.
My only duty is to try to take care of him.
That is AUD CHF.
Of course, it's the least.
Sorry.
Then
Pray.
we have AUD CAD, na yenyewe ni buy. Unaweza ukaona buy ni nyingi sana leo. Ni buy kwa sababu gani? Ni buy kwa sababu tayari inaonekana wazi there is formation of PFL.
No,
PFL.
I'm not assuming
We are waiting for the second leg to be formed hapa, and it seems hii haitakuwa a bullish trend direct hapa. Therefore itarudi chini kidogo on Monday, then on Tuesday market makers wata release trend. Na bila shaka umeona analysis za nyuma. Naomba nikwambie kitu, analysis zote za nyuma unazoziona, Jumatatu itakuwa sio siku nzuri ukiingia aggressive. Jumatatu itakuwa kwenye hasara, kwa sababu anachofanya market maker Jumatatu anafanya kuingiza pesa yake, anakusanya contract ya especially retail traders ambao wataingia direct na kubuy. Kwa mfano hapo ukiingia ukabuy direct hapo utakuwa kwenye hasara, then baadaye ndio utakuwa kwenye faida. Sasa kinachoweza kikatokea hapa, ile stop loss uliyoweka inaweza ikaguswa ukawa kwenye hasara. So you must be very careful. So hapa itashuka chini kidogo to the MAs, then after there itaenda juu na itakuwa ni trend sasa ambayo ataweza kuirelease. Remember, market makers wanachofanya, wanaanza kwanza na consolidation especially kwenye Asian session, then baada ya hapo anachofanya before hajaachia ile release ile trend, atakufanyia manipulation kukupoteza wewe kwenye soko na kupita na stop loss zote. Baada ya kuwa ameshapita na stop loss zote, ambacho kinafuata anaachia ile trend sasa ya siku ambao this is what we are saying ni bullish. Kwa hiyo lazima uwe very careful, lazima ujue confirmation ya wewe kuingia katika order yako, ambapo moja ya hiyo confirmatory sign ni pamoja na formation ya W and M reversal patterns, lakini pia half bat, shark fin, ADR na 5 13 crossover ambazo mara nyingi zinakuwa ni moving average. Ukija I think if you need to kujifunza zaidi kuhusiana na FMR, hivi vitu vyote vipo, kwa sababu lazima ufahamu wanavyofanya kazi kwanza market makers before hujafahamu kwamba strategy yako itakuwa applied vipi. Then AUD CAD,
I'm not gonna get dressed.
I think this is the same. So AUD CAD tunaenda kwenye gold ambao wengine wanaita XAU USD. Hii ni moja ya tuwezi tukaita pair, tunaweza tukaita commodity because ni gold. Bila shaka unakumbuka kuna gold, kuna silver, oil, crude oil and others. All those are commodities. Okay? Sasa ukiangalia hii ni commodity and therefore ina tabia tofauti sana na currencies za kawaida. Kwa maana hiyo watu wengi ambao wana trade gold lazima uwe vizuri, kwa sababu gold ukiingia vibaya ina move katika very very high price fluctuation. Unakuwa kama una trade volatility index. Kwa maana hiyo lazima uwe very careful unapokuwa unazi trade hizi gold. Kwa hiyo kama analysis unayofanya una wasiwasi nayo usiifanye, iache. Sasa ukiangalia hapa direct unaweza ukaona ni sell, umeona imeenda kinyume na wengine. So we are going to sell.
We are going to have a bearish trend especially wiki hii katika commodity hii ya gold. Na unaweza kuangalia wa FMR tayari imetuambia tunatakiwa tusell. Ukiangalia juu, what is going to be formed ni W. Unaweza ukaiona huko juu inatengenezwa W, na unatakiwa kusubiri hii W iweze kutengeneza mguu wake wa pili, kwa sababu unaweza ukaona ndo inaanza. Kwa hiyo unasubiria mguu wa pili utengenezwe, lakini it seems it is going to be very difficult kwa hii candle kuendelea kwenda juu, kwa sababu tayari kuna dynamic resistance, itazuiwa kuvuka na itashuka chini. So you must be very careful hapo, you just need to wait, kwa sababu hii price iko chini hapo. Utasubiri kwanza iende juu, itaenda juu mpaka ikafanye, imeshafanya retesting. Okay, ishafanya retesting, so candle inayofuata itatengenezwa kwenye hiyo price, so wait for it kwenda kutengeneza mguu wa pili. Mguu wa pili ukishatengenezwa, you have to sell direct. Na ukisell it means utakuwa kwenye faida kubwa sana, especially unavyo trade gold kwa sababu ina high price fluctuation.
Such a pleasure.
Kuna USD JPY ambao ni time frame leo ni D1 because we are swinging. Lazima ufahamu, if you are scalping, this is not your strategy. This is swing. Kama unahitaji scalping, mara nyingi tunafanya unapokuwa tu signal, najaribu kufanya analysis ya wiki nzima hapa.
The secret police. So here we got the bird flies in here.
Unaweza ukaona at this point ni kwamba there is no formation. Kuna asilimia kubwa ni kwamba hii pair lazima uwe very careful. Hii pair Jumatatu ikifunguka, ambacho itafanya retesting ya mid BB MAs pia. Kuna mawili, inaweza ikavunja ikaenda juu direct, lakini ikivunja ikaenda juu direct lazima itarudi kwa sababu inaonekana haijatengeneza W. Kwa maana hiyo, what is going to happen here, zile mid hizi dynamic resistance zitaenda kuzuia hizo candle ambazo zinaonekana zinataka kwenda juu hapa mwishoni, zitarudi chini. So zitarudi chini kuja kutengeneza W ambao ni mguu wa pili. So ikisharudi chini, unasubiria mguu wa pili na una buy direct. FMR yetu ndio inatuambia hivyo. Kwa maana hiyo lazima uwe very careful hapo. Ukibuy direct utakuwa kwenye hasara Jumatatu yote. Jumatatu itakuwa ni siku yako ya hasara. That's why moja ya siku ambao watu wengi wanaunguza sana account ni Jumatatu. Kwa sababu Jumatatu ambacho unategemea huwa hakitokei. Watu wengi hapa ataona like hapa mbona kama kuna W hapa, au kama afahamu ataona kwamba this is bullish trend direct, kumbe itarudi chini before ijaenda juu. Lakini pia wanaotumia trend lines, ukichora trend line yako hapo utaona kabisa kwamba trend line inaenda kupita very very closer to current candlestick ambayo ni price ya sasa hivi. Kwa maana hiyo kuna uwezekano mkubwa ikarudi chini ikawa restricted kwenda juu. Na kwa nini? Kwa sababu bado haijatengeneza W, na ikirudi chini itatengeneza W ambayo ni reversal pattern, au inaweza ikatengeneza half pattern ambao sasa itakuwa ni indicator ya direct ya wewe kubuy. Kwa maana hiyo lazima ufahamu vitu kama hivyo.
I was out in 2 hours. It'd be a delight
So this was the last pair ambayo niliweka leo kwa ajili ya kufanya analysis, and it is just very simple.
to your superiors. Notorious thief.